Pengine maana sharti zito ilikuwa ni hilo la kulala naye.
We kulala ni sharti gumu, kulala na mwanaume ni sharti gumu. Wewe umelala na wanaume wangapi?
Ni sharti gumu kwa sababu yule ni mganga.
Ah, kuwa ukiutoa gwanga sana baki kwa binadamu wa kawaida.
Ndiyo, ni binadamu wa kawaida.
Sasa yani kulala naye bwana mtu sio vibaya.
Nililala naye kwa sababu mimi niliamua kujisacrifice maisha yangu kwamba lengo nifikie mafanikio, utajiri kama nilivyomuona nao mwenzangu.
Eh. Ah, ila hapo ulikuwepo na mwenzako au mwenzako alikuwa ameshatoka au yani huyu aliyokupeleka sasa Kisauti na mtu
Mwenzangu yupi? Kisauti alikuwepo pia, ndio.
alikuwepo. Kwa hiyo Kisauti ana
Wakafanikiwa, wakajenga, wakanunua magari.
Mwisho wa siku sasa ukasema mimi sitajali lolote, kama unataka kunipeleka kwa mtaalamu yote ni
Yaani nilimpata mbaba huyo, nilivyoanza kudeti naye tu alinipa milioni 1.
Ah, ulimnyoosha. Show mara ngapi? Show moja au mara ngapi?
Ni mara moja tu akanipa milioni 1,
Ah, usiku au show time hiyo?
yani ilikuwa ni mchana, afu ilikuwa short time.
Jamani, da, alikupa kama zawadi au alikupa kwa sababu umemuenjoyisha?
Alinipa, yani kwanza alifurahi kukutana na mimi, pia akapendezwa na mimi, akasema nakupa kiasi kidogo hiki.
Anza kupita katika chaneli hii, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakuja kila siku. Mbele yako naona kuna mrembo, sura ya pesa, mrembo kabisa kabisa, mtu mwenye mwanya wake, naweza nikasema mwenye sura adimu. Alishawahi kutembea mazingira fulani kwa ajili ya kupata utajiri, mwisho wa siku mambo yakashindikana, lakini sasa hivi tunataka tupe hichi kisa kwamba kilikaje. Dada yetu mzima,
Ni mzima wa afya, naitwa Zuena Samuel.
kwamba jina naitwa nani? Samuel.
Yeah.
Inaonekana bwana ulienda sehemu kutafuta utajiri, ulishawishiwa na nani?
Mimi before nilikuwa na rafiki yangu ambaye anaitwa Kisauti. Huyu rafiki yangu Kisauti ni mtu ambaye nimesoma naye.
Umesoma naye kwa maana ipi? Kwamba ulikutana naye akiwa na maisha mazuri au umesoma naye mlikuwa mna mawasiliano naye kwenye simu tu ya kawaida?
Nimesoma naye lakini tukawa tumepotezana kitambo kirefu, tukakutana mjini, nikamkuta mwenzangu ana maisha mazuri, nikamuuliza mwenzangu, vipi, nakuona umefanikiwa, uko vizuri, nipe siri ya mafanikio yako. Akaniambia, je, uko tayari?
Ndio,
Uko tayari nikupeleke sehemu ambayo nimefanikiwa mimi?
ndio.
Nikamwambia ya, nipo tayari.
Kwa nini ulikuwa upo tayari kwa haraka hivyo ikiwa haujui mali zimetokana na nini?
Sikutaka kujua zaidi, nilichokuwa nataka mimi nifanikiwe kama alivyofanikiwa yeye.
Yaani kifupi unataka pesa
Ya, lengo ni
kwenye maisha yako. Ushawahi kufikiria kudanga?
hapana, sijafikiria kudanga, ila
Yaani ulishawahi kufikiria kwenye maisha yako?
hapana.
Unahisi kudanga amenunua gari, unahisi ni kweli amejiuza mpaka amenunua gari au kuna kuwaga na biashara zingine ambazo wanazifanya?
Wapo waliojiuza,
Peleke akakupeleka, si ndio?
ndio alinipeleka.
Ulikuwa ulishawahi kwenda kwa mtaalamu au ilikuwa ndo mara yako ya kwanza kufika kwa mtaalamu?
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Bado ilikuwa mara yako ya kwanza.
Ndio.
Ulijisikiaje kwanza ulipofika tu pale kwa mtaalamu? Ulifeel vipi? Yaani ulijisikiaje wewe kama wewe?
Kwa kweli nilipofika pale kwa mtaalamu, maelezo niliyoyapata kwa mtaalamu yalinipa utata kidogo.
Yalikupa utata kwa maana ipi? Kwamba yalikuwa ni masharti magumu au yalikupa utata kwamba we huwezi kufanya au yalikupa utata kwamba utajiri haupo?
Masharti yalikuwa magumu japo kwa utajiri mkubwa.
Ah, masharti ndo yalikuwa magumu.
Ndio.
Kwenye maisha yako ushawahi kutoa ujauzito au mimba? Yaani ushawahi kutoa mimba?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kutoa.
Ndio.
Ah, ese. Alikupa masharti gani sasa?
Alisema kama nahitaji kufanikiwa, niwe na maisha mazuri, itanilazimu kusex naye.
Kusex naye kwa maana ya yani ana upilo. Yaani kwamba kusex naye maana kudate.
Ndio, kudate naye, kutembea, yani kulala naye, kufanya naye mapenzi.
Huyo mganga alikuwa kijana au mzee?
Ni mganga makamu wa kati.
Makamu ya kati.
Ndio.
Wewe wastani unaweza ukadate na mtu angalau mwenye mwisho umri wa miaka mingapi? Yaani mtu mzima mwenye umri wa miaka mingapi angalau labda 70, 80, 90 au unaweza ukadate hata mwenye miaka 100?
Kiukweli mimi kama mimi naweza nikadeti na mwanaume wa aina yoyote, lakini asiwe mzee, lakini awe na pesa.
Ah, kumbe ni yoyote tu.
Kwa hiyo mganga kiufupi alikuwa pia unaweza kulala naye tu na uliweza, si ndio? Au kuweza?
Niliweza.
Ah, uliweza. Ah, mganga akakufaidi mwenyewe.
Ilinibidi kwa sababu nahitaji na mimi nifikie mafanikio.
Ah, staili gani ulimpa? Au huwezi ukasema?
Siwezi nikasema siri yangu mwenyewe na mganga.
Ah, bwana, mganga naye anatoa hizi staili za watoto. Haukuogopa kwamba labda mizimu inaweza ikashtuka ikaogopa ikaona ule ni uchafu?
Ni uchafu kweli, lakini nilijiamini.
Au ulijiamini?
Sikuogopa. Ndio.
Hilo sharti la kwanza uliweza. Je, masharti mengine? Jua kabisa wewe mganga ameshajipigia hapo.
Anajua.
Aisee, vipi? Ah, mwisho wa siku sasa umeshatimiza hilo sharti la kwanza. Je, kulikuwa na masharti mengine ambayo alikupa mganga au ndo kwanza utajiri ulianza kupata hapo?
Ndio. Utajiri mimi nilianza kupata hapo.
Ah, kumbe uliweza kufanikiwa.
Niliweza kufanikiwa.
Ulilala naye wapi? Hapo hapo nyumbani au mlienda guest au lodge?
Kwenye kilinge hapo hapo.
Kwenye kilingi hapo hapo? Ah, wewe jasiri. Ah, wewe jasiri.
Kweli sijawahi kabisa.
Hujawahi kutoa mimba kweli kwa ujasiri huo? Kabisa. Jamani. Kwa hiyo mali ulizipataje mwisho wa siku? Je, alikupa dawa za kutumia au alikupa chuma ulete au hela zilikujaje au ulianzisha biashara tu hela zikawa zinakuja?
Kuna pete alinipa.
Ah, alikupa pete.
Ndio.
Pete ambayo inakuwa inafanyaje fanyaje yani?
Ile pete ni ya mvuto, kitu cha kwanza.
Mvuto wa nini, wa mapenzi, biashara, kuna mivuto mingi siku hizi.
Yaani ile pete ni ya mvuto kwa habari ya biashara, pia ni ya mvuto kwa ajili yangu mimi mwenyewe,
Mvuto wewe mwenyewe kwamba wewe unavutia kwenye nini sasa?
yaani kwa wanaume.
Wewe ulifungua biashara au ulipata pete kwa ajili ya kwenda kudanga?
Pete ilikuwa kwa ajili ya biashara, lakini ilikuwa na mambo mawili: biashara na mvuto. Mvuto wangu mimi mwenyewe pamoja na ile biashara.
Hivi mvuto kwenye biashara waga unakaaje? Watu wengi wanasema kwenye biashara watu wanataka kuwa na mvuto. Mimi kwa mfano nimeshapata hiyo pete, mfano sasa nataka niwe na mvuto. Yaani nakuwa navutia nini? Ninavyoongea, ninavyotembea, ninavyoonekana, nakuwa navutia kitu gani?
Yaani mvuto ni kama hivyo mimi ninavyokuona wewe. Sasa nikajikuta tu nimekupenda ghafla, alafu nikatamani kukufanyia kitu fulani. Yaani ghafla nakupenda, alafu nikahitaji hata kutengeneza mahusiano yangu mimi na wewe kwa pamoja, yaani niwe na mahusiano na wewe.
Hatari. Ndugu mfuatiliaji, kama hujasubscribe hakikisha una subscribe kwa sababu story ndio kwanza inaanza. Je, wewe ulifungua biashara au ulifanyaje kwenye biashara gani?
Nilifungua biashara ya mitumba.
Au ulifungua biashara ya mitumba?
Yaani nilifungua duka na
Mtaji ulipata wapi? Ah, ndio ukafungua biashara.
ni kama ndo kama mtaji. Nikafungua biashara.
Baadaye maanake hiyo pete ikaendelea kukusaidia kukuza biashara yako.
Yaani ndo maisha hivyo. Ndio. Lakini baada ya hapo nimefanikiwa kufungua duka la kwanza. Sasa hivi ninavyoongea na duka la pili.
Duka la nguo hivi hivi au duka la nini?
Nina duka la pili, nguo pia hili, lakini nimeweka hii duka la jumla sasa nimeweka. Duka la jumla. Lakini nina mambo mazuri pia sasa hivi nina kiwanja.
Ah, una kiwanja kwamba
Tayari nina kiwanja na tayari nipo kwenye ujenzi. Nina kiwanja nimenunua na kiwanja kingine pia ninajenga. Kwa hiyo nina kiwanja kimoja na nina nyumba pia ambayo sasa hivi ninajenga.
Na haujaolewa?
Bado
Hizi hela ambazo unanunua viwanja unajenga ni kwa ajili ya biashara au ni mvuto kwa wanaume?
ni kwa ajili ya biashara.
Ah, unapata kwenye biashara ndio unajenga.
Ndio.
Ah, kifupi biashara inalipa.
Inalipa sana.
Umerudi tena kwa mganga au hujarudi labda kutoa neno la shukrani au kumshukuru kiujumla?
Kwa kweli hivi majuzi nilirudi kutoa shukrani. Mganga kafurahi sana. Kafurahi sana na pia akasema nizidi kumkumbuka, mambo yangu yatazidi kuwa mazuri zaidi.
Ulimpa kitu gani cha shukrani? Au hata kama sio kitu, je, kilikuwa cha thamani ya shilingi ngapi?
Kwa kweli kulingana na mafanikio nayoyaona nilimpa 300,000.
Ah, ulimpa 300,000. Hajakubadilishia masharti au bado amekuacha vile vile au labda anataka uendelee kulala naye?
Hapana, hajanibadilishia masharti. Ila ni mtu ambaye ananihitaji, ananipenda, ila hajahitaji kulala na mimi pia, ila ni mtu mwenye upendo tu mzuri na mimi.
Watu wanasema wanawake weupe wanachiti, kama unachukuliaje?
Kuchiti ni kwa kila mtu, sio mwanamke mweupe tu, ila mtu yote mwenye hulka ya kuchiti anachiti tu.
Kweli. Una mpango wa kuolewa
Ndio.
lini au Una mchumba au yaani una plani gani kuhusu swala zima la kuolewa? Maanake uangalia wewe ni mrembo kabisa.
Asante.
Mm.
Nina plani na mchumba ninaye.
Au unaye tayari.
Ndio.
Ah, kwa hiyo hizo nyumba unasimamia mwenyewe au kuna namna gani? Au unawezaje kuzisimamia mwenyewe kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na uko peke yako?
Kuna watu special anasimamia.
Ah, kuna watu special ambao wanasimamia.
Ndio.
Ah, sawa. Ah, wanasema maisha ni kuchagua. Kifupi wewe umechagua kuwa upande wa shetani, yani miungu watu. Je, unahisi uko sahihi?
Siko sahihi sana, lakini ni maamuzi ambayo nimeamua mimi.
Uko sahihi sana. Mm. Hiyo pete iko wapi? Sijaona umevaa au waga unavaa muda gani?
Ile ninatakiwa nivae usiku.
Mm. Ah, usiku.
Ndio.
Usiku unavyolala.
Ninapolala na maneno fulani natakiwa kuyatamka katika ile pete.
Mm. Mm.
Hivyo.
Hiyo pete unasema awali kwamba kuna maji ambayo alikupa kwa ajili ya kuioshea.
Ndio.
Hayo maji unahisi yanasaidia kuifanyaje hiyo pete?
Hayo maji yanasaidia.
Mm.
Yanasaidia yani kama kuongeza nguvu fulani.
Mm. Haya yanasaidia kuongeza nguvu. Kwa sasa hivi mara ya mwisho umekutana na mwanaume lini labda?
Oh, matamshi ya kutana na mume wangu, mchumba wangu sasa.
Ah, na mchumba. Naye waga anakupa hela huyo basi tu maisha yanaenda. Eh.
Huyu kwa sababu ni mtu ninayempenda, siwezi kuhitaji pesa kwake.
Mm.
Yaani akitoa hela atoe tu kama mimi mke wake hivyo, lakini kwa sababu ni mtu nina malengo naye hivyo.
Wa mm. Mm. Ah, tokea ulivyofanikiwa, je, huyo rafiki yako ulimshukuru?
Kisauti nampenda kwa sana, kwanza niseme.
Mm. Mm.
Pili, imekuwa yeye ni chanzo cha mafanikio yangu.
Mm.
Tatu, nimempa shukrani ya mdomo, lakini namwandalia zawadi nzuri sana ambayo yeye mwenyewe hataamini.
Mm. Mm. Ah, watu wanasema waganga hawasaidii. Unawahakikishiaje sasa watazamaji?
Ndugu watazamaji, nawahakikishia kwamba waganga wapo, waganga matapeli na wapo waganga wanaosaidia kweli.
Mm.
Mfano ni mimi mwenyewe nimejihakikishia namna nimefanikiwa. Huyu mganga niliye naye ni mganga wa kweli.
Vipi unaweza ukampeleka labda mtu akihitaji au namba yake unayo mganga au hana simu?
Ya, nina namba ya mganga pia, akihitaji nimpeleke nitampeleka.
Mm. Aisee, ni jambo la heri sana. Tukishamaliza hapo utanipa hiyo namba ya mganga ili niwe naye, watu wakihitaji niwatumie au niwape.
Usijali, nitakupa.
Nashukuru kwa muda wako sana sana sana.
Asante.
Neno gani la mwisho sasa kwa wale ambao wanashindwa kujitoa, kusacrifice maisha yao ili wawe na maisha mazuri, unawaambia kitu gani?
Jamani, marafiki, jamaa, ndugu, kiukweli maisha sasa ni maisha magumu na kila mtu anatafuta kwa vile anavyoona yeye, lakini tumejitoa sana kwa jasho. Sisi kama sisi hatufanikiwi, lakini mimi kama mimi nimeamua kuchukua maamuzi magumu.
Mm.
Nimeamua.